Ukuaji wa biashara yako unatokana na aina ya biashara. Ukiona mauzo ni madogo, ukiona ukuaji ni mdogo, ni nature ya biashara yako. Lazima uelewe ni msimu gani wa biashara upo, ni msimu wa high season, wa low season, na biashara yangu ni kipindi gani inakuwa na msimu wa juu na kipindi gani inakuwa na msimu wa chini. Kama bado huja subscribe, please subscribe, gonga alama ya kengele, alafu tupe thumb up. The more una like hii video, the more itakuwa inaonyeshwa kwa watu wengine. Ukiwa unafanya biashara yako, lazima kuna kitu kinaitwaga marketing research. Marketing research maana yake ni ku research biashara yangu, ni kipindi gani itakuwa ina msimu mkubwa na kuna kipindi gani itakuwa msimu mdogo, na kipindi gani itakuwa ina uhitaji mkubwa sana na kuna kipindi gani itakuwa na uhitaji wa kawaida. Biashara nyingi sana tunazipimaga kwa muda mfupi, lakini biashara nyingi zinatakiwa zipimwe ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka, ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 3 mpaka miaka 5 kulingana na biashara. Mfano, watu wengi wanafanya biashara za abaya, mfano Stara. Biashara Stara ina peak sana kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Watu wote regardless dini gani yupo, wananunua mavazi ya Stara kwa sababu kujistiri. Ikiwa umeanza kuifanya biashara kipindi cha mwezi huu wa Ramadhani, ina maana utaona kabisa peak ni kubwa, mauzo ni makubwa na ukuaji ni mkubwa unafahamika sana. Ikifika kipindi ambacho sio cha mwezi wa Ramadhani, vipindi vingine utaona mauzo kama yanashuka, utaona kama vile watu wanakupotezea. Lazima uelewe huo sio msimu wa hiyo biashara yako. Kwa hiyo kuna biashara nyingi za msimu. Mfano biashara ya vifaa vya shule. Vifaa vya shule kuna kipindi inakuwa na msimu mkubwa sana, kuna kipindi inakuwa ya kawaida. Kuna biashara ya hoteli. Hoteli kuna kipindi hoteli zinakuwa katika high season na kuna kipindi inakuwa katika low season. Usafirishaji. So lazima uipime biashara yako, alafu pia upime ni nguvu gani unabidi uiweke kipindi cha high season na nguvu gani uiweke kipindi cha low season. Ikiwa unakosea kuweka hizi nguvu katika high season au low season, utajikuta unapoteza nguvu kubwa, unakata tamaa biashara au unapoteza pesa nyingi. Watu wanapenda kukwambia fanya matangazo, posti sana, weka hela nyingi, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kipindi hichi chako ni low season au ni high season. Ikiwa haelewi kama ni low season au high season, kinachotokea watakupotezea muda, watakupotezea fedha, watakupotezea nguvu kubwa. Lazima wewe mwenyewe uelewe ni biashara yangu ina peak kipindi gani, na ile kipindi ina peak niongeze nguvu zaidi, nishike soko lote, au nifanye nguvu kubwa kipindi ambacho biashara haipiki ili nitengeneze awareness nyingi. Hata makampuni makubwa duniani yanajua kipindi hichi chetu ni low season, kwa hiyo tunafanya tu awareness adverts, matangazo ambayo yanaonyesha awareness, matangazo ambayo yanaonyesha tutupo, yanatuonyesha sisi ni kina nani. Hiyo inasaidia kipindi cha high season wanafanya matangazo ambayo yanajumlisha yale walikuwa wanafanya siku zote. Yaani siku zote alikuwa anafanya kutengeneza, kujua, kujulikana. Kipindi cha high season anapiga matangazo makubwa, sasa anajua hapa ndo this is my moment. Kwa hivyo ikiwa unafanya biashara alafu unaona ukuaji wako uelewelewi, rudi tena chini, pima ukuaji wangu wa biashara ni mdogo sasa hivi. Is it my low season? Angalia demand, angalia sales zako, angalia kila kitu, angalia, utajua is it my low season au high season. Ikiwa ni kipindi cha low season, usiweke bajeti kubwa sana matangazo, utakuwa unajiingiza hasara. Pale inabidi ufanye mambo ya kumaintain biashara yako iweze kusurvive, uweze kuonekana, uweze kujulikana na wale watu mpaka kipindi cha high season uweze kuuza kwa bidii sana. Na jitahidi kila siku kuwekea masomo kama haya ili usibaki pekee kwenye biashara. Biashara ni craziness, biashara ni inachanganya sana, so you need someone like Duka Huru ili akuwa anakukumbusha kumbusha kila siku. Tunasema hivi, let's all win. Please make me win as well kwa kulike video, share au gonga alama kengele ili uendelee kupata zingine na zingine na zingine. Until next time, naitwa Duka Huru. Bye bye.